Hii ni sehemu ya tatu ya simulizi nzuri inaitwa Kijiji Chetu iliyoandikwa na mtunzi Amani Kigoye. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri sehemu iliyopita, sehemu ya pili tulipokuwa tumeishia, ilikuwa ni pale ambapo watafiti wetu walikuwa wanaendelea tu kujadili na ulionyesha kushangazwa kweli kweli kuona hata binti wa miaka 14 eti alikuwa ameshika ujauzito. Alafu anasema kwamba ulikuwa na ujauzito wa pili. Walikuwa nafikiria pia kuwahoji wanaume, lakini ikaonekana kwamba hawataweza kupata maswala mazuri kutokea kwao kwa sababu mila kama hizi zinawafeva wao wanaume. Karibu sana katika sehemu hii ya tatu. Wakiwa wanaendelea tu kwenye mazungumzo hayo kwenye ule moto, mara ghafla kaonekana Emi alikuwa na Ino wakija walikuwa nakimbia usawa ambapo walikuwepo wao. Baada ya kufika pale ambapo alipokuwa amekaa wenzao, sasa anaonekana Emi alikuwa anacheka na kumtazama Ino. Lakini kuna mijitu mioga kweli kweli jamani da. Emi alizungumza vile na alikuwa anakaa chini na Ino naye sasa alikuwa anakaa sehemu yake. Mbona tunatishana namna hii vipi tena? Amani aliuliza vile. Hakuna ambaye alikuwa anamtilia manani Amani, maana walionekana kama wako busy tu na mazungumzo kiasi cha kufanya hata usisikie kile ambacho alikuwa anauliza bwana Amani. Wakiwa wanaendelea tu na mazungumzo hayo, lakini punde tu wakaanza kuhisi harufu ya kinyesi na sura zao zilikuwa zinaonekana kubadilika ghafla. Wewe umetawaza kweli? Sam aliuliza vile kwa kumtazama Emi. Hebu nitue huko bwana. Alikwambia kwamba kila ukishikwa na haja unaenda kukata gogo ni nani? Ama mimi hii pua yangu jamani. Kwa nini hamsikia harufu hivi? Hebu jiangalie na bwana mliko toka kuna harufu fulani hivi. Rahim alidakia vile na uko na sasa alikuwa anaonekana kukunja sura yake. Walionekana Emi pamoja na Ino walikuwa wanajiangalia miguuni. Ndipo sasa Ino alipogundua kwamba kumbe alikuwa amekanyaga kinyesi. Anaonekana alikuwa anashusha mguu wake chini taratibu na huko alikuwa anatazama wenzake kwa jicho la chini chini na huko alikuwa anawaibia ibia wenzake hivi. Oh, ameshakanyaga sasa. Sam alisikika akiwa anazungumza vile na huko alikuwa anatabasamu na kumtazama Ino. Yaani hili ndio tatizo la kutokuwa navyo hivi. Ino alizungumza vile na huko alikuwa ananyanyuka na kisha kuokota kijiti na kisha alikwenda pembeni kukitoa kile kinyesi. Guys, tunapaswa kuwa waangalifu tunapotembea wakati tunatoka huko, kwa sababu mizigo yenyewe imetapakaa ovyo tu. Rahim alitoa angalizo vile kwa wenzake. Yaani kwa hali kama hii sidhani kama magonjwa ya mlipuko yanaweza kuacha salama. Amani alizungumza vile na huko alikuwa ananyanyuka na kwenda kwenye hema na wenzake walikuwa wanabaki wanamtazama tu. Bado ikiwa na usiku vile vile, sasa tunamwona Mkata Kamba alikuwa na baba yake wamekaa nje tu ya nyumba yao, na huku alikuwa anachoma nyama na wakiteta jambo. Walipita ukimya kidogo na huku Mkata Kamba alikuwa anaonekana alikuwa anageuza geuza baadhi ya nyama ambazo hizi zilikuwa zinachomwa, na kisha alichomoa mti mmoja uliokuwa na nyama na kumkabidhi baba yake. Taratibu Mkata Kamba alionekana alikuwa anachukua na yeye nyama na kisha kuanza kula, na huku bado alikuwa anaendelea tu na mazungumzo ya hapa na pale. Yaani kiukweli baba, hiki ambacho mnafanya sio kabisa. Alionekana baba yake na Mkata Kamba ambaye huyu alikuwa anajulikana kwa jina la Mzee Chole, alikuwa anaendelea tu kula nyama taratibu na kisha alimgeukia mtoto wake na kisha kumtazama bila kujibu. Yaani baba, sasa inawezekana vipi kumruhusu Asa kuongozana na wageni bila mimi muhusika kuwa na taarifa? Nimeshatoa na mahali kabisa na kukamilisha kabisa taratibu zote, kinachosubiriwa hapa ni ndoa tu. Kwa nini lakini sijaarifiwa? Mkata Kamba aliendelea tu kumwaga lawama kwa mzee wake na kwa baba yake huyo alikuwa anamtazama tu kwa makini mwanae. Lakini mara baada ya muda kidogo sasa Mzee Chole aliamua kumuuliza Mkata Kamba, umetoa ng'ombe wangapi? Swali hili la Mzee Chole likamfanya Mkata Kamba kuwa mpole na kukosa kabisa la kujibu, na huku macho yake alikuwa amemtolea tu baba yake. Unaniona kwamba mimi sina akili kabisa, si ndio? Sijielewi labda. Mzee Chole alikuwa anaendelea tu kuporomosha mzigo wa maswali kwa mwanae, na huku mtoto wake huyu alikuwa yuko kimya tu bila kujibu chochote. Hatukuona ubaya wowote ule, kwa sababu wale wataalamu ni watu wema kabisa, na ndio maana tukampatia jukumu hilo Asa. Isitoshe wamefikia kwao pia. Alionekana Mzee Chole alikuwa ananyanyuka na huku alikuwa anatupa na nyama yake yenyewe aliyokuwa anakula muda ule, kisha alimtazama mtoto wake Mkata Kamba na kuondoka zake kwenda ndani. Alimwacha Mkata Kamba tu alikuwa anamtazama. Kwenye selu ambazo walikuwa wamefungiwa kina Kalomo pamoja na Chodo, alionekana bwana Kalomo alikuwa amechukia kweli kweli na alikuwa anamtazama tu rafiki yake kwa hasira. Kwa bahati yake bwana Kalomo alikuwa amefungiwa na lile begi lake la bia. Kwa hivyo yeye alikuwa kama yuko baa tu, maana alikuwa anabadilisha chupa tu vile ambavyo alikuwa anajisikia. Haya yote umeyataka wewe hapo. Tamaa tamaa zako ndio ambazo zimetufikisha hapa, alizungumza pale bwana Kalomo akiwa anamlaumu rafiki yake Chodo. Lakini Kalomo, mimi sikuwa najua kabisa. Huyo nini wewe? Mbona usemi hata kumwezi ama kunyota? Alikuwa anazungumza vile Kalomo akiwa anamalizia na kubeua hivi. Yaani lakini hizo pombe zako ambazo nakunywa kila wakati umekula kweli wewe? Chodo alimuuliza vile na alikuwa anamtazama tu Kalomo usoni. Kula kwangu wewe kuna kuhusu kitu gani? Nimeuliza tu kaka, sio kwa nia mbaya. Hebu acha kupotezea mada hapa. Unataka nisahau ya kwamba wewe ndio umeniponza mpaka sasa hivi niko hapa? Lakini tungefanikiwa ungekuwa unanilaumu kama hivi Kalomo? Tunge? Hata wewe hauna uhakika kumbe. Hapa sio pa kuanza kulaumiana Kalomo. Iwe kulaumiana ama kutema umiana au hata kutapikiana. Swala ni kwamba wewe mitama yako ndio iliyotufanya leo hii tuwe hapa ndani. Kwa sasa kwa utaratibu huo tunaweza kutoka kweli hapa? Hata iwe kwa haraka. Kutoka hapo tajua wewe. Maana wewe ndio ulionifanya nije huku mimi. Alizungumza pale Kalomo na huko alikuwa anakaa pembeni na kutulia tu. Wakati wametulia tu, mara ghafla akaonekana mlinzi mmoja akija na chakula na kisha aliusukumia kwa chini na kuwataka wale. Kuleni hicho chakula maana mna muda mrefu sana kuendelea kukaa hapa. Alisikika mlinzi na huko alikuwa anaondoka zake tu. Kalomo pamoja na Chodo walibaki tu, alikuwa anatazamana kwa muda, na kisha Chodo ndiye sasa alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuanza kula, na ulikuwa ni ugali uliokuwa na nyama za kuchoma sambamba na mlenda ambao huu ulikuwa umewekwa kwenye bakuli moja lililokuwa limetengenezwa na udongo mfinyanzi. Kalomo alimtazama Chodo kwa muda na kisha naye sasa aliamua tu kwenda kula, lakini alianza kuchukua nyama na huku alikuwa anaweka chupa yake ya bia pembeni. Nilijua labda pengine utaacha kula, alizungumza pale Chodo. Kalomo hakumjibu kabisa, alimtazama tu Chodo na kisha alianza kula nyama yake. Alfajiri ya siku ambayo ilikuwa inafuata na ilikuwa ni mapema kabisa, na kila mtu alikuwa anajiandaa kwa siku mpya kabisa, na wengi walikuwa wanaonekana kwa nje wakiwa wanafanya matayarisho. Wakati Rahima, Amani na Ino wako nje wakiwa wanajitayarisha, tunamuona Amy alikuwa amelala tu na huko Sam naye alikuwa ameamka. Anaonekana wazi kabisa Sam usoni kwamba alikuwa anahisi maumivu kifuani, na huku alikuwa ananyanyua mkono wake na kisha anapiga piga kifuani na kukukumia maumivu fulani hivi. Ile hali ambayo alikuwa nayo Samu inamfanya sasa Amy kunyanyuka ambako alikuwa amejilaza na huku alikuwa anamtazama usoni. Vipi, najisikiaje? Bado imetight? Amy alimuuliza pale Sam. Sio sana, lakini ngoja kwanza niwahi na dawa, alizungumza pale Sam, na huku alikuwa ananyanyuka na kwenda kwenye begi lake. Akiwa anaelekea sasa kwenye begi lake, Sam alikuwa anaonekana kuchukua simu yake ya tochi na kisha kuiwasha. Ile tu anaiwasha tu akasikia mlio wa simu ilikuwa inawaka, na kisha aliweka pembeni na kuchukua dawa kwenye begi lake. Haraka sana Sam sasa anaonekana kuchukua chupa ya maji na kisha anameza dawa, na mara baada ya hapo anarudisha ile chupa ya maji ilipokuwa mwanzo. Mara baada ya kumeza dawa ndipo sasa Sam anaporudia simu yake ambayo hii alikuwa ameweka pembeni, na kisha anaitazama na kuonekana kama kushtuka kidogo hivi. Hiyo yote ilikuwa ni mara baada ya kuona mnara wa mtandao. Kumbe mtandao unasoma ise, alisikika vile Sam. Wakati Sam akiwa anazungumza hayo yote, mara akasikia mlio wa ujumbe mfupi ulikuwa unaingia kwenye simu yake. Ndipo sasa haraka haraka Amy alishtuka mara baada ya kusikia maneno ya Sam na ule mlio wa ujumbe mfupi. Haraka sana Amy alienda kuchukua simu yake pia kusudi apate kuona kama kweli mtandao ulikuwa unasoma. Mbona kwangu hamna kitu jamani? Amy aliuliza vile, na huku bado alikuwa anahangaika tu na huku alikuwa amekaa. Samu anaamua sasa kuitazama ile simu yake vizuri na kisha anafungua ule ujumbe mfupi uliokuwa umetumwa na mchumba wake bibi Jacqueline. Bibi, umeniweka kwenye wakati mgumu sana unajua. Ni siku ya 4 hii haupatikani kabisa hewani. Sijajua kabisa kama umefika salama au la. Nimekumisi sana mpenzi.
Ujumbe wa Jacqueline ulisomeka vile kwenye simu ile ya Sam. Mara baada ya kusoma ule ujumbe sasa, anaonekana Sam alikuwa anajawa na tabasamu usoni na kisha akawa anamjibu mchumba wake, na huku Amy naye pia alikuwa bado tu anahangaika na kutafuta mtandao. Na safari hii alikuwa amesimama akiwa anazunguka kwenye hema huko na kule. Baby, I'm sorry, sio kwamba nafanya makusudi kutopatikana hewani. Ni kwamba huku tuliko mtandao ni tatizo sana. Nakupenda sana mke wangu na nimekumisi pia, take care yourself. Samu alimjibu vile mpenzi wake Jacqueline, lakini kila ambapo alikuwa anajaribu kutuma ule ujumbe ulikuwa hutaki kabisa kwenda. Yaani hiki kijiji aisee ni tabu tupu yani. Alisikika Samu akiwa anazungumza vile na huku alikuwa ananyanyuka na kujikuta alikuwa anagongana na Amy. Wewe naye vipi bwana, huoni mbele? Ina maana kwamba huoni ama? Amy alimuuliza vile Sam. Sam alishindwa kabisa kumjibu Amy na kuendelea tu kuitumbulia macho simu yake, na mwisho wa siku anakuja kugundua kwamba mnara ulikuwa umepotea kabisa, ikimaanisha kwamba mtandao ulikuwa hausome tena. Anaamua sasa kutoka nje kabisa ya hema na huku alikuwa anaendelea tu kuhangaika kutafuta mtandao ili kusudi ule ujumbe wake ambao alikuwa anamtumia mchumba wake uweze kwenda. Yani kama ni mtandao hapo brother utakesha yani. Labda uende kwenye kilima kile. Ino alisikika akiwa anazungumza pale kumdhihaki Sam. Sam sasa anasema mwana kumtazama Ino usoni na kisha anatazama kwenye kilima ambacho alikuwa anaonyeshwa na kukata tamaa kabisa. Aliachana kabisa na zoezi la kutafuta network na kuamua kurudi ndani ambako alikuwepo wenzake. Anapofika ndani sasa anaonekana Sam alikuwa anawatazama wenzake ambao hawa walikuwa wako busy tu wanajiandaa na kuandaa baadhi ya vifaa vyao vya kazi, na kisha na yeye anaiweka simu yake eneo ambalo alikuwa analala na kuanza maandalizi sambamba na wenzake. Upande wa pili sasa huko mjini anaonekana Jacqueline alikuwa anafungua friji na kutoa chupa ya maziwa ili kusudi akayachemshe. Lakini wakati anafanya hivyo inasikika simu yake ilikuwa inalia, ilikuwa inaonyesha kwamba kuna ujumbe mfupi ulikuwa umeingia. Anapoitazama simu ile anagundua kwamba ilikuwa ni kutoka kwa mpenzi wake. Haraka sasa kwa furaha anafungua ule ujumbe na kuanza kuusoma na huku alikuwa anatabasamu. Ndipo sasa mwanaume huyu anapoamua kumpigia simu Sam ili mradi apate kusikia tu sauti yake na kuamini kama kweli mpenzi wake huyu alikuwa salama. Huko Sam akiwa anaendelea tu kufanya maandalizi pembeni yake, inaonekana simu yake ndogo ilikuwa inaita kwa mtetemo. Lakini Sam anashindwa kabisa kuona wala kugundua ya kwamba simu yake ilikuwa inaita. Anamaliza kujiandaa na kisha anakuwa mtu wa mwisho kabisa kuondoka kwenye ile hema, na huku alikuwa anasahau kabisa simu yake pale pale ambapo alikuwa ameiweka mwanzo. Anaondoka zake kuwafuata wenzake ambao hawa walikuwa wameshatangulia tayari. Simu ya Samu ilikuwa inaendelea tu kuita tu bila kupokelewa. Ndipo sasa Jacqueline alitoa simu sikioni na kisha kujaribu kupiga mara ya pili, lakini anasikia sauti iliyokuwa inaashiria kwamba nambari ya Samu ilikuwa haipatikani. Jacqueline anaonekana akiwa anapiga kwa mara ya tatu kwa matumaini, lakini inasikika tena sauti ya kwamba namba ambayo alikuwa anaipiga ilikuwa haipatikani. Wakati Jacqueline anahangaika tu kumtafuta Samu bila mafanikio, huko jikoni nako sasa maziwa yalikuwa yanaonekana kumwagika kuashiria kwamba yalikuwa yamechemka. Haraka sasa Jack anaweka simu yake chini, kisha anakimbilia maziwa ambayo haya yalikuwa yanamwagika. Anazima jiko kisha anaipua maziwa yale, na mara baada ya kuipua anarudia tena simu yake na kuichukua, na kisha anampigia tena mpenzi wake, lakini bado mpenzi wake anakuwa hapatikani. Mara baada ya kuona kila ambapo alikuwa anampigia Samu alikuwa hapatikani, ndipo sasa Jack anaamua kumpigia mwanadada Wande, na kwa alikuwa anafuta yale maziwa ambayo haya yalikuwa yamemwagika kwa kitambaa, na muda ule ule simu ilikuwa sikioni, alikuwa anamsikilizia Wande kama atapokea. Upande wa pili sasa tunamuona Wande alikuwa bado tu amelala. Ndipo inasikika simu yake ilikuwa inaita na kumfanya Wande ageuke na kuitazama simu yake ilipo. Wande anajinyanyua taratibu na kisha anaunyanyua mkono wake na kuichukua simu na kisha anaitazama na kugundua kwamba aliyekuwa anapiga alikuwa ni Jacqueline. Anapokea simu ile na kisha kuiweka sikioni. Na leo mami, vipi mapema sana leo? Wande anazungumza pale kwa sauti ya kichovu kidogo. Hedi, nimepata message hapa kutokea kwa Samu, nimejaribu sana kumpigia lakini simu inaita tu haipokelewi. Na sasa hivi nimejaribu tena naona hapatikani kabisa. We, usiniambie. Wande alizungumza vile na huku alikuwa anainuka kitandani na kukaa vizuri. Lakini vipi wewe, wamekucheki? Jacqueline akauliza vile. Mimi tangu majuzi nimewatafuta lakini sijawapata kabisa. Basi poa mami, basi ngoja tusubiri tu atatutafuta. Sawa mami. Wande anaamua sasa kukata simu na kunyanyuka kitandani kwenda washing room.
Mara baada ya mihangaiko ya mchana kutwa kutembea kutafuta data kwa wanakijiji, sasa Rahima na timu yake wanaonekana wakiwa ndani wamejikusanya. Walikuwa wanasikiliza sauti ambazo alikuwa amezirekodi mchana. Anaonekana Amy alikuwa anaanza kuwasikilizisha ile sauti ambayo alikuwa amerekodi yeye pamoja na wenzake wakiwa wako makini wakisikiliza. Lakini anaonekana Samu alikuwa anabofya bofya simu yake na kisha lakini anaonekana Samu alikuwa anabofya simu yake kwa kuibia hivi. Kwa nini sasa mara baada ya kutoka kukeketwa uliletwa hapa kwa bibi na sio kwa wazazi wako? Ilisikika sauti ya Amy alikuwa anamhoji maswali binti ambayo alikuwa amekeketwa. Mkishakatwa hutakiwi kabisa kurudi tena nyumbani kwa wazazi. Bibi anakuchukua anakaa na wewe mpaka kidonda kinapopona. Hichi kipindi anapokuwa anakaa na wewe anakufundisha namna ya kuishi na mume wako. Na ikitokea kama bibi hayupo, je, unaenda kukaa wapi? Na wakati huu umesema kwamba uruhusiwe kabisa kwenda kwa wazazi wako kipindi unasubiria kupona. Kama bibi anakuwa hayupo, unapelekwa kwa shangazi, kwa sababu sehemu ambazo anatakiwa kukaa ukishakatwa ni hizo mbili tu, kwa bibi ama kwa shangazi. Tangu ukatwa una muda gani mpaka sasa hivi? Nina kama majuma matatu sasa hivi. Kipindi hiki uko kwa bibi unauguza hiki kidonda, mwanaume ambaye anatakiwa kukuoa huwa anaruhusiwa kukuona? Hapana, hatakiwi kabisa kuniona. Kama kuonana ni kabla sijakatwa, lakini nikishakatwa haitakiwi kabisa kuonana naye mpaka siku ya kuoana. Walikuwa naendelea tu kusikiliza mahojiano hayo. Na mara baada ya kumaliza kusikiliza mahojiano hayo ya Amy sasa na huyo binti, anaonekana Rahima na timu yake wakiwa wanatazamana tu, na huku kila mmoja alikuwa anaonekana alikuwa anatafakari yale ambayo alikuwa ameyasikia kwenye ile sauti ambayo ilikuwa imerekodiwa na Amy. Wakati wote wakiwa wanatafakari tu haya maneno, tunamuona Sam sasa alikuwa anaendelea tu kuchezea simu akiwa kama alikuwa anajaribu kupiga bila mafanikio hivi. Mara baada ya Amy sasa ikawa ni zamu ya Ino naye sasa kuwasikilizisha wenzake kile ambacho alikuwa amefanikiwa kurekodi mchana wa siku ile. Tunamuona sasa Rahim alikuwa anamtazama Ino na kisha alimpatia ishara naye sasa aweke sauti ambayo hii alikuwa amerekodi mchana kusudi wapate kuisikiliza. Ule muda mnakatwa sasa huwa mpate maumivu makali kweli. Inasikika sauti ya Ino alikuwa anamuuliza binti mwingine maswali. Panauma sana, lakini sasa huwezi kufanya chochote kwa sababu unakuwa umeshikiliwa sana. Lakini ukiweza kuvumilia bila kuwasumbua wale wabibi wanaokushikilia, unakuwa ni shujaa na unapewa zawadi. Nyinyi kwenu nyumbani mko wangapi? Watano. Watu wa kike ama kuna wanaume pia? Wanaume wako wawili na sisi wanawake tupo watatu. Kwa sasa dada zako wako wapi? Dada yangu alikufa. Na huyo mwingine je? Huyo mwingine ni mdogo tu, yuko nyumbani. Ana miaka mingapi? Miaka 11. Kwa na sasa muda sio mrefu atatafutiwa mchumba, si ndio? Tayari mchumba naye. Kwa lini atakatwa na yeye? Ni mpaka masika yajayo. Anaonekana Ino alikuwa anamaliza kuwasikilizisha wenzake na kila mmoja alikuwa mwenye sura ya kuhuzunishwa kweli kweli na kile ambacho alikuwa amekisikia. Wanaonekana wote sasa walikuwa wanatazamana na ukimya ulikuwa umetawala, huku Samu naye sasa alikuwa anaendelea tu kuichezea simu yake kwa kuibia ibia hivi. Nayo masika sasa wanaozungumzia yajayo ni miezi mitatu tu kuanzia sasa hivi. Alisikika Ino alikuwa kama alikuwa anawakumbusha kitu wenzake hivi. Samu, vipi, umefikia wapi? Rahima aliuliza vile. Na kuna kitu bado inasumbua tu. Hebu tuachane kwanza na network. Ngoja tuzingatie kwanza katika hili. Alisikika Amani, mzee wa akili nyingi, alikuwa anazungumza na kuwasihi wenzake waliokuwa wakionekana kuhangaika na mtandao waache kwanza. Sawa Amani, lakini sasa mwisho wa siku tutahitaji kutuma ripoti kusudi tupeleke taarifa. Tutaweza vipi sasa kutuma ripoti bila kuwa na mtandao? Rahima alizungumza vile na huku alikuwa anamtazama tu Amani pamoja na wenzake wote wakiwa wanakubaliana naye. Siku iliyofuata asubuhi na mapema kabisa nyumbani kwa mzee Nguvumali, anaonekana Amy alikuwa anasafisha kinywa chake na mswaki wa brashi, na huku Asa yeye alikuwa amesimama tu pembeni yake alikuwa anamtazama. Na muda ule ule sasa anaonekana Samu naye sasa alikuwa anatoka kwenye hema, na huku alikuwa ameshika simu yake na kuanza kutafuta eneo ambalo lilikuwa na mtandao ili kusudi aweze kumpigia mpenzi wake. Wakati Samu alikuwa anahangaika tu kutafuta network, anaonekana bwana Mkata Kamba alikuwa anapita katika uelekeo ambapo alikuwepo Samu kwenda nyumbani kwa mzee Nguvumali, na mkononi alikuwa amebeba mua muda ule. Mkata Kamba hakuwa na muda wa kumsalimia Samu. Cha zaidi alishia tu kumtazama na mua wake mkononi na kumfanya Samu ashangae kweli kweli kwa muda, na kisha aliachana naye na kuendelea tu kutafuta mtandao.
Na huku akina Rahima na Usasa walikuwa wameshatoka kwenye hema na walikuwa uwanjani kwa mzee Nguvu Mali wakiwa wananawa uso wao na kuandaa vifaa vyao kwa ajili ya zoezi ambalo litafuata siku ya leo. Kwa mbali sasa akawa anaonekana Mkatakamba kuja nyumbani kwa mzee Nguvu Mali na mua wake mkononi. Bila hata kusalimia, Mkatakamba alifika na kisha kusimama na huku alikuwa anamuita Asa ambaye huyu alikuwa amesimama pembeni tu ya Emi. Kwanza watu wote pale nje walibaki walikuwa wanamshangaa tu Mkatakamba, maana waliona kama alikuwa ni mtu wa ajabu kweli kweli mwenye kisirani usoni. Emi aliacha hata kunawa uso wake na kumtazama Asa ambaye huyu alikuwa anaona aibu, lakini huku alikuwa anakwenda kule ambako alikuwa amesimama Mkatakamba kusudi akamsikilize alichokuwa amemwitia. Hili zoezi lenu haliishi tu? Mkatakamba alimuuliza vile Asa, na huku alikuwa na sura isiyokuwa ya kawaida. Bado kuna sehemu bado hatujaenda. Litaisha lini hili zoezi? Mimi sijui chochote, wao ndio wanajua. Kwa majibu haya ya Asa, Mkatakamba anakosa cha kujibu kabisa na kuamua kumpatia mua Asa. Asa anaonekana kupokea kwa adabu na kwa alikuwa anapiga magoti kabisa. Mara baada ya kumpatia mua Asa, tunamwona sasa Mkatakamba alikuwa anaelekea kuonana na mzee Nguvu Mali ambaye huyu alikuwa pembeni ya zizi lake akiwa anajaribu tu kuwahudumia wanyama wake. Wakati ule ule sasa anaonekana Asa alikuwa anampatia mua Ino, lakini Mkatakamba alikuwa anaonekana kuona lile tukio na kutopendezwa kabisa na hilo. Ino anaonekana kutokujali kabisa, anaochukua ule mua na kisha kuanza kugawana na Asa, na huku alikuwa anaonekana kama alikuwa anazungumza jambo hivi. Huko sasa wakiwa wanaendelea kufanya maandalizi, wengine walikuwa wanamalizia tu kwa na nyuso zao. Upande wa pili alikuwa mzee Nguvu Mali, yeye alionekana kuendelea tu kuhudumia mifugo yake bila kuwa na wasiwasi wowote. Mkatakamba alionekana kumfuata mzee pale ambapo alikuwepo, na kisha kwa mbali alikuwa anaonekana kumsalimia mzee huyu ambaye alikuwa ni baba mkwe wake kwa Asa, ambaye huyu alikuwa anamchumbia na kumtolea mahali. Mzee Nguvu Mali pamoja na Mkatakamba walionekana walikuwa wanazungumza, lakini mazungumzo yao wakati yanaendelea walikuwa wanaonekana ni watu ambao walikuwa hawaelewani hivi. Ino kwa mbali alikuwa na Asa na huku alikuwa anaendelea tu kula mua. Aliona ile hali ya Mkatakamba pamoja na mzee Nguvu Mali na kujikuta alikuwa anastaajabishwa kweli kweli na hali kama ile. Kwani yule ni nani? Ilibidi sasa Ino kuuliza vile. Anaonekana Asa sasa alikuwa na sita kujibu na ukusoni alikuwa na aibu kweli kweli, lakini anaamua sasa kujikaza na kumjibu Ino. Anaitwa Mkatakamba. Ni kiongozi ama? Hapana, sio kiongozi. Kwa nini umeuliza kama hivyo? Asa kwa nini anazungumza kama vile na baba? Asa anaonekana kusita tena kujibu na huku alikuwa ananyanyua uso wake na kumtazama Mkatakamba ambaye huyu alikuwa anaendelea tu kuzungumza na baba yake. Mara baada ya kuwatazama kwa sekunde kadhaa sasa akamtazama tena Ino na kumjibu, yule pale ndio ambaye amenitolea mimi mahali. Ino mara baada ya kusikia hivyo sasa alimtazama mara mbili mbili Asa na huku alikuwa anampigwa na butwa bila kuzungumza kitu. Na hata huo mua ambao alikuwa anakula aliuona kwamba ulikuwa ni mchungu na kubaki alikuwa ameshika mkononi. Wakati Ino akiwa kwenye huo mshangao sasa, huko nako bwana Mkatakamba alikuwa anaendelea tu kuzozana na mzee Nguvu Mali, na huko alikuwa anaachana na mzee Nguvu Mali na maneno yasiyokuwa na busara yalikuwa yanaendelea tu kumtoka. Baba anasema kabisa kwamba mmenikosea mimi. Mmenikosea sana, mlivyofanya sivyo, mimi sijapenda kabisa mzee. Alikuwa anazungumza vile bwana Mkatakamba na huko alikuwa anaondoka na kumwacha mzee Nguvu Mali alikuwa anamshangaa tu. Anaonekana sasa Ino pamoja na Asa alikuwa anabaki tu, alikuwa anashangazwa na kile kitendo cha Mkatakamba kuondoka na huko alikuwa anazungumza bila adabu mbele ya baba mkwe wake. Yaani huyo Mkatakamba angekwepo kule kwetu kule kwa Waswahili, mbona hata hiyo mali yake ambayo alitoa angerudishiwa siku hiyo hiyo na makofi angepigwa juu na mke asingepata daima. Yaani hawezi kabisa mimi akanijibu kama mtoto mwenzie na wakati anataka kumuoa binti yangu. Yaani huyo Asa ndio angekuwa ni binti yangu mimi. Aisee, nisingemuozesha kabisa kwa mwanaume kama huyu. Na mwanaume mwenyewe ningemroga kabisa kusudi asije kupata mke maisha yake yote. Wakati Mkatakamba huku akiwa ameshakoroga, huko nakosa mtu namuona alikuwa anaendelea tu kuzungumza na simu kwenye eneo hilo hilo ambalo alikuwa amepitwa mara ya kwanza na Mkatakamba, na safari hii alikuwa anaonekana kupata mtandao na kutulia hivi. Alikuwa anazungumza na mpenzi wake bibi Jacqueline ambaye huyu kwa siku hiyo alikuwa yuko hospitali kwenda kufanyiwa vipimo vya ultrasound ili kusudi kuweza kujua ni mtoto gani ambaye alikuwa amembeba tumboni mwake. Yaani kama ile juzi hali kidogo ilitaka kubadilika, lakini namshukuru sana Mungu dawa ziliweza kunisaidia. Alisikika Samu alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anatabasamu tu.
Baby please, naomba jitahidi basi kuwa makini. Si umesema kwamba kuna hali ya ubaridi unaipata? Ujitahidi basi muda wote uwe unavaa koti. Na kabla hata hajamaliza kutamka neno ambalo alikuwa anahitaji kulizungumza, Sam aliweza kumwona Mkata Kamba alikuwa anarudi kutokea kwa mzee Nguvu Mali na kuja kupita pale ambapo alikuwa amekaa yeye kwa mwendo wa haraka haraka, na alikuwa anaonekana kama ni mtu mwenye hasira hivi. Sam alishangaa sana kwa muda huu akiwa anamuona vile ambavyo alikuwa anazidi kutembea kwa kutimua vumbi ardhini. Vipi baby, kwani kuna shida? Jacqueline aliuliza vile kwenye simu. Hapana mpenzi, hakuna shida. Vipi, ushakamilisha vipimo? Ndio, niko hapa, kila kitu kiko sawa kabisa baby. Kwani baby, hiyo research mnamaliza lini? Najua ameshanimisi tayari mpenzi. Na mimi nimekumisi pia, lakini sasa si nilikwambia mara baada ya wiki 3 ndio research inaisha. Malizia ni haraka bwana. Alisikika vile Jacqueline alikuwa anazungumza kimahaba na kudeka hivi. Okay baby, basi bye. Alionekana Sam alikuwa anamwaga mpenzi wake Jacqueline na kukata simu ile na kuanza safari ya kurudi nyumbani kwa mzee Nguvu Mali. Sasa pale uwanjani kwa mzee Nguvu Mali anaonekana Asa akiwa na Ino akiwa anamalizia kula mua, na huku Sam naye sasa alikuwa anarejea mara baada ya kumaliza kuzungumza na mpenzi wake Jacqueline. Wakati ule ule sasa anaonekana Rahim alikuwa na Amani, walikuwa wanajadiliana jambo, na huku Rahim alikuwa ameipakata PC yake na Amy alikuwa anaonekana kupanga panga vitu vyake hivi. Wakati wake na Rahim wakiwa kwenye majadiliano kama hayo, mara sasa anaonekana Sam alikuwa anaingia ndani ya hema na kwenda moja kwa moja walikokuwa wamekaa. Guys, hapa nimepata suluhisho tayari, alizungumza pale bwana Sam, na huku alikuwa anakaa chini. Wakina Rahim walibaki tu alikuwa anamtazama bila kumuuliza chochote, na wakati ule hata Amy yeye aliyokuwa anapanga panga vitu vyake alikuwa anaonekana kuacha na kumgeukia Samu ambaye huyu alikuwa amejilaza kwenye kigodoro chake ndani ya lile hema. Ilikuwa ni siku nyingine kabisa, siku mpya. Wakina Rahima wakiwa bado tu wapo kule kule kijijini Gwara, walikuwa wanaendelea tu na research yao kama kawaida, lakini walikuwa wanajifanya kwamba walikuwa ni wataalamu wa maji kutokea serikalini. Asubuhi ile sasa na mapema alionekana Rahima alikuwa na Amani sambamba na Samu kwenye eneo hili ambalo jana Samu alikuwa anazungumzia na simu na mpenzi wake. Vipi, kasi anaridhisha? Amani alimuuliza vile Rahima ambaye yeye alikuwa na paste data kwa kutumia kompyuta yake mpakato. Mtandao uko taratibu sana, lakini at least inasogea sogea kidogo. Wakati huko Rahima akiwa anamtumia profesa wao ripoti za research yao kutokea huko kijijini, na profesa mwenyewe sasa huko mjini anaonekana kulipokea faili la ripoti na kuanza kulikagua kwa kina. Alipomaliza sasa kulikagua vizuri, akanyanyua simu yake na kisha kumpigia simu mwanadada Wande ili kusudi apate kuzungumza naye kwa undani juu ya ile ripoti ambayo ilikuwa imetumwa na wenzake. Nimepata ripoti yenu hapa, lakini sasa kuna kitu kimemisi, nilikuwa nakuhitaji ofisini, alizungumza vile profesa. Walikuwa ni mchana na ilikuwa ni mitaa ya porini kabisa, na huku alikuwa anaonekana wavulana wawili ambao hawa ni Kipyenga sambamba na Mkata Kamba. Alionekana Mkata Kamba alikuwa anawamba ngozi ya mnyama ambaye huyu alikuwa amemchuna kwenye mti mara baada ya kuwinda, na huku Kipyenga yeye alikuwa anaendelea tu kuchoma nyama iliyokuwa kwenye moto. Mara baada ya kumaliza kuwamba ile ngozi, anaonekana sasa Mkata Kamba alikuwa anaanza kuzungumza, na huku alikuwa anarudi kukaa kwenye nafasi yake ambayo alikuwa amekaa. Hivi haya ambayo yanaendelea hapa kijijini wewe unaionaje? Na unayachukuliaje pia? Aliuliza pale bwana Mkata Kamba, na huku alikuwa anakaa na kuchukua nyama yake ambayo ilikuwa imeiva na kuanza kula. Kwa mimi ambavyo naona watu wanawafurahia sana wataalamu. Mimi mbona sione kama kuna tatizo na hawa watu? Kipyenga alijibu vile, na huku alikuwa anaendelea tu kugeuza geuza nyama. Hivi kweli kabisa wewe huoni tatizo bwana Kipyenga? Asa kushinda kutwa nzima na wale wataalamu huone kama ni tatizo? Mimi kutonishirikisha kwa lolote vile huone kama ni tatizo? We, ina maana kwamba mpaka nashinda na wale wataalamu hujashirikishwa kabisa? Sikushirikishwa kabisa mimi. Nashangaa tu mtu anaongozana na watu, mimi ndio mwenye mke na sishirikishwi, inakujaje hii? Kwani ruksa ya Asa kuongozana na wale wataalamu wamepewa na nani? Yaani ndugu yangu, ni vitu vya kushangaza kabisa yani. Baraza si ndio lililofanya ile maamuzi bila mimi kushirikishwa? Mkata Kamba alizungumza vile kwa msisitizo, na huku alikuwa anaendelea tu kula nyama. Lakini sasa baba yako anahisi ndio mjumbe wa kwenye baraza? Ndio ushangae sasa. Huu taratibu sijui ni wa wapi, haya mambo ni mageni kabisa yani.
Ukiachilia mbali kwamba mimi nina mamlaka yote kwa Asa kama mke wangu, lakini pia lile jukumu haikutakiwa kabisa kufanywa na Asa wakati sisi vijana tupo. Alafu isitoshe kuna muda nahitaji kuwa naye mimi nakosa kabisa wa muda, na muda si mrefu Asa anatakiwa kukeketwa yule, unajua hilo. Mara baada ya kuzungumza maneno hayo sasa anaonekana Kipyenga alikuwa ametulia tu na kutafakari. Kwani zoezi la uhili wa wataalamu linaisha lini? Najua basi Kipyenga. Kipyenga sasa anamtazama mwenzake na kisha anachukua nyama na kukaa vizuri, na huku alikuwa kama alikuwa anawaza kitu na macho yake bado alikuwa kwa mkata kamba tu. Basi vumilia tu ndugu yangu. Mkata kamba alimtazama Kipyenga na kisha alicheka kicheko cha dhihaka kutokana na yale maneno ya Kipyenga. Nadhani maumivu yake Kipyenga anayajua vizuri kabisa. Yaani siku mbili tu mara baada ya Wande kutoweka ile miaka, ukahamisha majeshi kwa Sona, sio nakumbuka? Mbona hukuvumilia kwamba ungesubiria siku mbili tatu labda Wande angerudi ndio umoe? Alizungumza vile mkata kamba na huku alikuwa anamtazama tu Kipyenga ambaye huyu alikuwa anaendelea kula nyama. Mara baada ya kuyasikia maneno hayo sasa ya mkata kamba, Kipyenga anaonekana alikuwa na tafakari na taratibu yakawa yanamuingia kichwani. Tukirudi sasa huku mjini kwenye ofisi ya profesa, anaonekana Wande alikuwa anafungua mlango na kisha kuingia ofisini, na bila kuuliza anaongoza moja kwa moja mpaka usawa wa profesa na kisha anavuta kiti na kukaa. Shikamo, Wande anasalimia vile. Marahaba, anajibu vile profesa, na huku alikuwa anageuza laptop yake na kisha kumwonyesha Wande ili kusudi aweze kumwelekeza jambo. Kwenye hii ripoti hapa ambayo imetumwa na wenzako kuna kitu hakijakaa sawa sawa, anahitaji maelekezo ya kina. Na kwenye hayo maelekezo kuna mambo mawili hayajafafanuliwa kwa ufasaha. Jambo la kwanza ni kwa huyo binti ambaye ameshakeketwa huyu, huchukua muda gani kuuguza kidonda chake mpaka kuja kuolewa? Profesa alimuuliza vile Wande na huku alikuwa anamtazama usoni. Huwa inachukua wiki 6 profesa, lakini hizo wiki 6 zimegawanyika katika sehemu mbili. Wiki 3 za kwanza huwa inakuwa ni kwa ajili ya kuuguza kidonda, na wiki 3 za pili ni kwa ajili ya mafunzo na namna gani ya kwenda kuishi na mume wake ambaye atakuwa amechumbiwa naye. Na kuna hawa mabinti ambao walipelekwa kwa ngariba na kukutwa hawana bikira, huwa wanaachwa tu bila kukeketwa. Lakini sasa hapa kwenye hii ripoti haijaeleza kwamba wanapokuwa wanaachwa wanaachwa aje, yani wanatengwa ama kuna adhabu wanapewa. Lakini hii ripoti haisemi kama mwisho wa siku hawa watu huwa wanaolewa ama ndio inakuwa imeisha hiyo. Ikitokea kwamba mtu anakutwa hana usichana wake wa kunakuwa na faini. Faini hiyo wanahusika ni wazazi wa huyo binti. Inaaminika kwamba binti ameharibika mikononi mwa wazazi, kwa hivyo wazazi ndio wanatoa faini. Lakini kwa huyo binti ana bikira hatofanywa tohara, kwa sababu kwa kule kwetu anayefanywa tohara ni yule mwenye bikira yake, na anafanywa hivyo kwa ajili ya matayarisho kwenda kuishi na mume wake. Na hatima huyo msichana ambaye hakufanywa tohara ni kutolewa kabisa, kwa sababu hakuna mwanaume ambaye atakubali kumuoa mwanamke ambaye hajakeketwa. Anaonekana sasa profesa kushusha pumzi mara baada ya kusikia maelezo hayo yote kutokea kwa Wande. Na sasa ikitokea aliyesababisha bikira kutolewa ni huyo huyo ambaye alikuwa anatakiwa kumwoa, je? Penalti hii anapigwa nani? Kwa sababu kuna kipindi hii ripoti inasema kwamba wanaruhusiwa kuoana. Profesa, kwanza kabisa naomba ieleweke kwamba kwa kile kipindi binti anaruhusiwa kuonana na mchumba wake huwa haiwi kwa ajili ya kufanya mapenzi, na huwa wanakanywa kabisa ili kusudi wasiingie kwenye vishawishi, na kuonana kweli ni kwa ajili ya kusaidia na tu shughuli mbalimbali kama vile kupeana zawadi na mambo mengine. Na nikirudi kwenye swali lako la msingi profesa, na hii ndio athari ya mfumo dume sasa. Aliyesababisha bikira kutoka ni huyo huyo ambaye angemoa binti, lakini adhabu wanapewa wazazi wa mwanamke, kwa sababu inaonekana kabisa kwamba wameshindwa kumlea binti huyo vizuri, bila kujali pengine huyo muoaji alitumia nguvu sana kumshawishi na kumwingilia kimwili. Aise, hii jamii yako ni kiboko sana aise. Sorry. Anasikika profesa alikuwa anazungumza na alikuwa anageuza laptop yake na kumfanya Wande atabasamu, lakini moyoni alikuwa anaonekana kama ni mwenye huzuni hivi. Siku zilikuwa zinazidi kwenda mbele na wakina Rahima walikuwa wanaonekana kuendelea tu kufanya kazi yao, na huku wanakijiji walikuwa wanaonekana kuwa kubali na kuwaona kama ni watu wa ajabu wenye uwezo mkubwa wa kubadilisha maji. Walikuwa wanaonekana kama walikuwa ni wakombozi kwenye kile kijiji, maana wanakijiji wengi walikuwa wanaugua hovyo tu kutokana na tatizo la kunywa maji machafu. Na sio tu kunywa maji machafu, Bali walikuwa wanaugua sana magonjwa ya tumbo na kuwafanya wengi kwenda kutupa msituni wakidai kwamba labda pengine hiyo ni laana. Wenyewe walikuwa naamini kabisa kwamba hii ilikuwa ni laana ya mizimu ambayo hii huwa inahama kutokea kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine kama mtachelo wa kumtupa huyo mgonjwa, na kumbe walikuwa wanajidanganya tu wenyewe, na ilikuwa ni sababu ya kutokutumia vyoo na kwenda kujisaidia hovyo vichakani na kando kando ya vyanzo vya maji pia. Hao ndio wanakijiji wa kijiji cha Gwala. Kama hamtaki walimu wala wataalamu wa afya, nadhani mambo madogo tu kama haya mtayajuaje? Acheni tu wadhania kwamba wanarogwa ama wamekasirikiwa na mizimu. Sasa hata hiyo mizimu yenyewe inahangaika kutafuta riziki, halafu leo hii uje useme kwamba inakukasirikia wewe kapuku tu kama mimi. Walionekana sasa kina Rahimu walikuwa wanaongozana tu na mwenyeji wao ambaye huyu alikuwa amekabidhiwa na mzee Nguvu Mali ya kwamba atakuwa anawaelekeza kila sehemu ambayo alikuwa anahitaji kwenda, ambaye huyu sio mwingine bali ni msichana mdogo tu ambaye anaitwa Asa, ambaye ndiye mdogo wake na mwanadada Wande. Sasa ilikuwa sasa zamu ya kwenda nyumbani kwa mtaalamu mwenyewe ambaye huyu wao walikuwa wanamuona kwamba ndiye kila kitu kwao na ashindwe kabisa na shida yoyote kwenye kile kijiji, na kama ikitokea kwamba huyu mtaalamu ameshindwa jambo, basi moja kwa moja wanajua kabisa kwamba hiyo ni laana na sio kitu kingine. Walionekana wote walikuwa wanafika uwanjani kwa mzee Chambuso na walikuta mlango wa chumba kimoja uko wazi kabisa na kumtazama Asa ambaye huyu alibisha hodi kusudi mwenyeji wao aje kuwasikiliza. Wenyewe alikuwa anasikika Asa alikuwa anahisia vile, na huko nyuma yake walikuwa wanaonekana akina Emi akiwa anajipiga picha kwa kutumia simu yake tu. Mara baada ya ukimya wa sekunde kadhaa sasa anaonekana mzee Chambuso alikuwa anatoka kwenye kile chumba ambacho kilikuwa kiko wazi kabisa, na huku alikuwa mwenye sura ya kisirani akiwa anawatazama kina Rahima tu. Shikamoo, alisalimia vile Asa. Tangu siku ya kwanza sikupendezwa kabisa na hiki ambacho kinafanywa na hawa watu. Msimamo wangu wazee wote wanaofahamu vizuri kabisa, akiwemo baba yako mzee Kuvumali. Alizungumza pale mzee Chambuso ambaye hakutaka kabisa kuitikia hata salamu. Moja kwa moja alikwenda kwenye kisirani chake tu. Mara baada ya kuzungumza maneno hayo sasa aliwatazama wale wageni waliokuwa wameongozana na Asa, na huko alikuwa anaondoka na kwenda kuingia chumba cha pili na kuacha wakina Asa walikuwa na mshangaa tu. Tuondokeni, Asa alizungumza vile, na huku alikuwa anawageukia wenzake wakiwa wanajikusanya kusanya kusudi waweze kuondoka. Mara akaonekana mzee Chambuso akiwa anatokea kwenye kile chumba na huku alikuwa anawatazama na kuingia chumba ambacho alikuwa ametokea awali. Wakati hayo yote yanaendelea, Emi yeye alikuwa hana habari kabisa hata kidogo. Ndio kwanza alikuwa anaendelea tu kujifotoa picha kwa kutumia simu yake. Wanaweza kusema kwamba yeye alikuwa hahusiki kabisa na wale wenzake. Mwisho wa siku akina Rahima sasa walifanikiwa kuondoka na kumfanya mzee Chambuso kutoka kwenye kile chumba na kuwatazama kwa jicho lile ambalo lilikuwa na hasira kweli kweli. Wakati mzee Chambuso alikuwa anawatazama akina Asa walivyokuwa wanaondoka upande wa pili, sasa alionekana mkata kamba alikuwa anaingia kwenye mji wa mzee huyo, na huko na yeye sasa alikuwa anawashangaa akina Asa. Maamuzi mmetoa kwenye kikao pamoja na mkakubaliana, kinachokufanya leo hii wakatae ni kitu gani sasa? Mnataka kutuua ama? Mkata kamba alikuwa anamuuliza pale mzee Chambuso. Mimi sihusiki kabisa na lolote. Haya yote yaliyofanyika ni upuuzi wa baba yako na baraza zima. Alisikika vile mzee Chambuso alikuwa anajibu kwa jazba kidogo. Wewe na wewe si mjumbe wa baraza ama? Unasema kwamba huhusiki vipi kwani siku hiyo haukuwepo kwenye kikao cha baraza? Wengi wape. Niliyepinga ni mimi peke yangu tu kati ya wote. Ningelishawishi vipi baraza kwamba hii jambo halitakiwi? Kwa hivyo unavyofikiria mimi ni mjinga kiasi gani niruhusu mtoto mdogo tena mchumba wa mtu aongozane na hawa watu? Anaongozana na watu huku na huku kila siku wakati nyie vijana mpo. Inawezekana vipi? Hebu ngoja kwanza nichukue kitu tuyajenge hapa mzee. Mkata kamba alizungumza vile na huku alikuwa anakwenda kuchukua kigoda kimoja na kwenda chini ya mti kusudi apate kuzungumza na mzee Chambuso ambaye huyu alionekana kumuunga kabisa mkono. Huku kwa kina Rahima sasa wao walikuwa wako njiani tu mara baada ya kutimuliwa kwa mzee Chambuso. Walionekana kama walikuwa wamechoshwa na ile hali, lakini walijikuta walikuwa wanajisahaulisha na maongezi ya hapa na pale tu. Jamani, hivi yule babu mwenzenu mnajua sijamuelewa kabisa yani. Kwani si ametuchukuliaje pale nyumbani kwake? Rahima sasa akajikuta alikuwa anaingiza maongezi ya mzee Chambuso. Amenichukulia sisi kama wapinzani wake. Yeno na sasa alitoa hoja yake. Ametuchukuliaje? Amy akauliza vile kwa mshangao.
Si huyu Amani hapa na minywele yake bwana hiyo. Tunaonekana wote ni waganga tu wa kienyeji hapa. Ino sasa alianza utani wake kwa kumtania Amani. Jamani, rasta zangu na uganga wapi na wapi bwana? Amani aliuliza vile. Anaonekana Sam sasa alikuwa anacheka na huku alikuwa anatembea pembeni ya Amani. We hujione lakini sisi tunakuona. Sam aliongezea vile na kuwafanya wengine wangu kicheko hivi. Kwa hivyo sasa nimekaa kiganga ganga, kumbe sio tu kukaa kama mganga. Yaani kile kitendo chako cha kubadilisha maji kwa divai ndio habari zako zote zikatapaka. Na ndio maana mganga kama mind pale, umeona eh? Ino alikazia vile na wote sasa walijikuta walikuwa wanaangua vicheko tu. Wakati wote wanacheka, tunamwona sasa Rahim alikuwa anashangaa kiota ambacho hiki alikuwa anakiona juu ya mti. Wenzake wakiwa wanaendelea tu kucheka, ilimbidi awaite kusudi wapate kukiona kile kiota kwa jinsi ambavyo kilikuwa kinamshangaza. Jamani, jamani. Rahima alikuwa anawaita wale wenzake na huko macho yake akiwa bado kwenye hicho kiota. Hivi hichi kiota mzinga wa nyuki ama ni kitu gani? Rahima aliuliza vile. Kama sio kiota mbona sasa kinakuwa kikubwa namna hii? Sam naye sasa aliuliza vile na huko alikuwa anashangaa tu. Mama wamepisha naye sasa Emi kama kawaida alianza kutoa simu yake kusudi apige picha kile kiota. Yeye kila ambacho alikuwa anakiona kwake alikuwa ni kupiga picha tu bila kujali ni kitu gani. Haraka sasa alionekana Asa alikuwa anamwahi Emi na kumzuia kwa kumshika ule mkono wake ambao ulikuwa umeshika simu. Au usifanye hivyo. Asa alimzuia. No, ni picha tu. Napiga picha tu basi. Emi alijitetea vile. Ni sawa lakini haitakiwi kabisa kupiga picha. Kwa nini haitakiwi? Rahima kauliza vile. Kama mtu jali basi naomba twende tukaongelee pale. Asa alizungumza vile kwa unyenyekevu mkubwa na alikuwa anatoa karibu na kile kiota na kwenda kusimama mbali. Wanaonekana sasa wengine walikuwa wanamshangaa Asa na wengine walikuwa nakishangaa kweli kweli kile kiota. Lakini wakiwa wanakwenda kule ambako Asa alikuwa amewataka kwenda, Asa sasa ilibidi azungumze. Kuna ndege mmoja anaitwa Fundi Chuma, ile ni nyumba yake. Na katika kabila letu tunaamini kabisa uwepo wa huyo ndege ni baraka kubwa sana kwetu, kwa sababu tunapata mvua kutokana na uwepo wake. Kwa hivyo akitokea mtu akambugudhi yule ndege akazira kiota chake na kuondoka zake, basi huko nyuma mvua hazitonyesha tena, na yule aliyesababisha mpaka ndege akaondoka atapata na ugonjwa wa kisingisingi. Mara baada ya maongezi hayo sasa kutoka kwa Asa, anaonekana Rahima na timu yake walikuwa wanatazamana na kushangazwa na ile habari ya huyu ndege. Asubuhi kwenye mazingira ya chuo, anaonekana Wande akiwa anahangaika kuwapigia wenzake ambao hawa walikuwa huko kijijini Gwala. Lakini kila ambapo alikuwa anajaribu kuwapigia walikuwa hawapatikani kabisa. Anaamua sasa kurudia tena kumpigia Ino, lakini mambo yanakuwa ni yale yale. Na ndipo sasa haraka Wande anaamua kumpigia mwanadada ambaye anaitwa Jacqueline, ambaye huyu ndiye mpenzi wake na Sam, na Jacqueline alibaki huko huko mjini pia. Ehe, imekuwaje tena? Alisikika vile Jacqueline alikuwa anamuuliza Wande. Wamesema kwamba amewasiliana muda sio mrefu, mbona sasa mimi nawapigia simu siwapati? Nampigia Ino simu yake haipatikani, Sam naye sasa hapatikani. Wewe kwani huwa unawapigia muda gani? Kabla hata Jacqueline hajajibu swali hilo, inaonekana simu ya Ino ilikuwa inaingia kwa Wande. Anapiga hapa, anapiga hapa, kata kwanza basi, kata kwanza nipokee. Wande alizungumza vile na huku alikuwa na shauku ya kupokea simu ya Ino. Lakini kabla Wande hajapokea simu ile ya Ino, inaonekana kwamba ilikuwa nakatika. Ndipo sasa tunamwona Wande alikuwa anampigia simu Ino kwa mara nyingine tena. Tunasikia maneno kwenye simu ya Wande ikisema kwamba simu ya Ino ilikuwa inatumika muda ule. Mara baada ya hapo sasa tunamwona Wande alikuwa anakata simu akiwa kwenye pozi la kusubiria. Sasa huku kwa mzee mzima Ino, ama unaweza kumuita asali ya warembo, alionekana alikuwa anapenzika tu na mpenzi wake mwingine ambaye huyu alikuwa anafahamika kwa jina la Mariam. Yaani kama ile majuzi nimekutafuta kweli ukawa upatikane jamani. Mbona unapenda kuniweka roho yangu juu juu hivyo Ino? Tunatiana pressure tu bure. Ilisikika sauti ya mrembo Mariamu kwenye simu ya Ino. Kwani jamani ile juzi sikukutumia meseji? Maana nilituma meseji nikakueleza kabisa kwamba huku kuna changamoto ya mtandao. Kwani meseji yangu kuipata ama? Na si ndio maana nikakupigia simu ukawa upatikane kabisa. Ama ndio umepata kingasti huko kijijini na unavyopenda maziwa wewe? Kabla hata Mariamu hajamaliza vizuri hiyo kauli yake, inaonekana simu ya Ino ilikuwa inaisha chaji na kuzima kabisa pale pale. Pumbavu.
Alizungumza pale Ino na huku alikuwa anakita mguu wake chini kwa hasira kweli kweli. Tukirudi sasa kwa Wande, mara baada ya kusubiri kwa dakika kadhaa sasa, anaamua kunyanyua tena simu yake na kumpigia Ino, lakini safari hii anaambiwa kwamba simu ile ilikuwa haipatikani kabisa. Ananyua kabisa na kuiweka simu yake kwenye pochi yake na kisha anaendelea tu na mambo yake, lakini kile kitendo kilikuwa kimemchukiza kweli kweli. Mara baada ya Ino sasa simu yake kukata moto, akarejea tena kwa wenzake ambao hawa walikuwa wametulia tu kwenye hilo hilo eneo lililokuwa na mtandao, na kila mmoja alikuwa anaonekana kufanya shughuli yake tu. Anaonekana Rahima ambaye huyu alikuwa anaandika andika kwenye PC yake, na huku Amy alikuwa yuko busy tu na simu yake. Ino anawatazama wote wawili kwa muda na kisha anaamua sasa kumfuata Amy, na huku alikuwa anajichekesha hivi. Oya, naomba nisaidie basi power bank yako kidogo ni boost simu yangu. Ino alikuwa anamueleza vile Amy. Power bank yangu yenyewe imebaki na jiwe hili moja tu, nalitunza kama roho yangu ile. Wewe wako nifanye hivyo bwana, mshikaji wangu nisaidie bwana. Baba we, wakati mimi nabeba power bank mliliona mwehu, si ndio manake? Wakati Amy na Ino wakichwaruana kama hivyo, Rahima yeye alikuwa anaendelea tu na kazi yake, lakini huku alikuwa anawatazama tu kwa jicho la kuibia ibia na kutabasamu tu. Aisee, mnawezana yani, hakuna hata atakayewaingilia kabisa. Rahima akajisemea vile kimoyomoyo na huku alikuwa anatabasamu mwenyewe. Basi fresh tu, hamna noma. Ino alizungumza vile na huku alikuwa anaondoka kwenda ambako alikuwa amekaa Rahima. Ndio utajibeba hivyo nakwambia kabisa. Amy alikuwa anamsindikiza Ino kwa maneno na huku alikuwa anacheka mwenyewe. Wewe Rahima ye, naomba tufanye mpango basi wa USB ndugu yangu, kuna issue muhimu sana kishenzi, yani nataka kumtumia Wande hapa. Alizungumza vile Ino na huku alikuwa anamkaribia Rahima pale ambapo alikuwa amekaa. Tumia simu yangu tu mtumie. Alizungumza vile Rahima na huku alikuwa anamkabidhi Ino simu yake. Ino alipokea simu ile ya Rahima na kisha anaishika na kuitazama, na mwisho wa siku anabaki kumtazama tu Rahima na huku alikuwa amekunja sura. Simu yenyewe mbona jao tena? Ndio ujue sasa. Kama mimi mwenyewe nimeshindwa kabisa kuchaji, naanzaje kukupatia wewe sasa? PC yenyewe hapa haina chaji, imebakiwa na asilimia 25 tu. Tunaiwasha kimachare machare, tuna bado kuna vitu vingi hatujatuma huko. Rahima alizungumza baada na ukweli kwa mtazama Ino ambaye huyu alikuwa anamrudishia sasa simu yake. Yaani hata kuboost tu Rahima kweli? Yaani kuboost tu, kuboost. Unajitoa ufahamu Ino, si ndio manake? Rahima alimuuliza vile Ino na ukweli kwa mtazama usoni. Anaonekana Ino sasa alikuwa anamtazama Rahima kwa sura ya huruma kiasi, anaamua kuondoka zake kurudi nyumbani kwa mzee Nguvu Mali, maana aliona kwamba mambo yameshakuwa mengi na kutokuwa na msaada wote mahali pa, na alikuwa anaona kwamba pale hakuna msaada wote ule. Kwa sasa hutaki hata kutusubiria, si ndio manake? Rahima akamuuliza vile Ino. Ni wasubiri ili waje sasa. Jamani Ino, wewe ndio mtu wa kutufanyia hivi leo jamani? Jamani baby Ino, yani kweli unaniacha huku porini peke yangu jamani? Na wakinibaka je? Amy alidakia vile na ukweli alikuwa anacheka mwenyewe. Wakubake tu mpaka ukome. Ino alijibu vile na ukweli alikuwa anazidi kuondoka zake tu. Na leo hatakoma na hivi hajazoea kabisa kukaa bila simu, mbona atanyoka? Rahima alizungumza vile na ukweli alikuwa anamtazama tu Amy. Lakini dada mkubwa, na wewe una roho mbaya jamani, sikutegemea kabisa kama mtamkazia hivyo mwenzako. We, halafu hizi ripoti hapa tutatuma kwa njia gani? Halafu bado hapo hapo tunahitaji tuziandae na PC tunayotegemea ni hii moja tu inachaji asilimia 25 tu. Rahima alizungumza vile na ukweli alikuwa anaendelea tu kufanya mambo yake. Amy alikuwa anaonekana kuendelea tu kuchezea simu yake na huku kila mmoja alikuwa hana habari kabisa na mwenzake. Asubuhi nyingine na mapema kabisa, sio mwingine bali alikuwa ni bibie wa kuitwa Sona ambaye huyu ndiye mke wa kijana Kipyenga. Sona akiwa na wenzake kisimani wakiwa wanateka maji. Mara anaonekana Asa kwa mbali, na sasa alikuwa anakuja kisimani na mtungi wake mdogo alikuwa ameubana kwa mkono wake kiunoni mwake tu. Sona anafanikiwa kumuona Asa na kisha na sasa na wenzake wanaonekana walikuwa wanaanza kumsema na kumteta Asa. Hivi jamani, haya majuma kadhaa mnamuonaje Asa? Kidawa alianzisha mazungumzo yale. Si ndio hivyo sasa, imekuwa kama kijumba hivi, kila kukicha kigwa na njia tuna wataalamu wale jamani. Kibe na mbea wa kijiji na sasa lidakia vile. Hivyo mna habari kwamba hata haya mambo yote yanayoendelea mkata kamba hana amani nayo kabisa? Mkaka wa watu yuko kwenye mazingira magumu kweli kweli, kwa sababu kila ambapo anahitaji kukaa na Asa, Asa yuko busy tu na hao wataalamu wake.
Sona hakuwa nyuma kabisa, ilimbidi naye sasa atie neno kama hivyo. Jamani, hata ningekuwa mimi ingenishinda kabisa mwenzangu. Mwingine naye sasa wa kuitwa Zudu alidakia vile. Wanaambiwa kwamba hapo kisimani sasa kulikuwa ni mwendo wa kumsema tu mwenzao Asa. Yaani ule muda ama ule umbali wa kutoka ambako alikuwa anakuja Asa na kuwafikia walipo wao ulikuwa ni mfupi sana, lakini kwa jinsi wanawake walivyo, Asa alikuwa ameshasema kwa zaidi ya maneno karibia 50,000 kabisa, na mengine yalikuwa yanakibizana kutoka midomoni kusudi umbea tu ukamilike. Je, ni kitu gani kitaendelea? Karibu sana katika sehemu ijayo. Hiyo itakuwa ni sehemu ya 4. Simulizi yetu inaitwa Kijiji Chetu, iliyoandikwa na mtunzi Amani Kigoye. Mimi naitwa Felix